Waandishi wa habari, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwingi wa rehema na fadhila, ambaye kaniamsha salama asubuhi ya leo na kufika hapa afisi kuu ya chama kwa dhamira ya kuja kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi naitwa Hashim Salum Hashim, kama mwandishi wa habari alivyosema. Kichama mimi nilikuwa nipo mpaka leo katika jimbo la Kikwajuni, lakini nilifanya kazi ya chama almost miaka 15. Nilikuwa katibu mwenezi wa tawi la Kisima Jongoo, nikawa katibu wa uchumi na fedha wadi ya Kikwajuni, na mwisho nikamalizia katibu wa siasa uenezi wa maji ya Kikwajuni. Kwa hiyo karibu miaka 15 nimefanya kazi ya chama, na mpaka hapa nilipo sasa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama katika mkoa wa Mjini Magharibi. Nimesukumwa sana kuomba nafasi hii kwa sababu mbili. Kwanza, uwezo nao, sababu nayo, lakini kubwa kwanza ni mshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi kubwa sana na tukufu aliyoifanya katika kipindi chake cha miaka 10 katika kusimamia masuala mbalimbali Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya elimu, afya, miundombinu na mambo mengi sana ambayo yamewafurahisha sana wananchi wa Zanzibar, especially sisi wafanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi. Mimi mpaka sasa hivi nilipo hapa ni mfanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi nikitumikia mamlaka ya usimamizi mazingira ambayo iko chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais. Dr. Shein amefanya mambo mengi sana, mengi sana. Na kama Chama cha Mapinduzi kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera katika nafasi hii ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nitaanza pale alipoachia Dr. Shein kwanza, ambapo tutafikia katika hatua nzuri katika mambo ya siasa, ya uchumi, elimu na mambo mengine. Mimi kipaumbele kikubwa changu nitakwenda kunako masuala mazima michezo, kwa sababu mimi ni mwana michezo. Kama Mungu atajalia kuwa mimi rais wa nchi hii, nitahakikisha kwamba michezo inapata udhamini wa asilimia 100% kutoka katika serikali. Nikisema hivyo kwa sababu mpaka hivi sasa ligi kuu ya Zanzibar inachezwa haina mdhamini toka 2013 walipoondoka Grandmont. Sasa ni wajibu wangu mimi kama mwanamichezo, kama nitakuwa nimepata nafasi hii, basi kuhakikisha udhamini wa michezo unapatikana na Zanzibar inatoa ajira katika suala la michezo, kwa sababu vipaji hapa vipo, lakini shida yetu kubwa ni umaskini. Leo nimekuja niseme kidogo tu, ndugu waandishi wa habari, sitaki kuulizwa kwa sababu kuna siku maalum tutakuja kukaa na kuita press conference ya kuzungumza kwa undani kabisa mambo yote ambayo yanabidi yafanyike ili kuendeleza pale ambapo Dr. Shein anatuachia. Asanteni sana.